Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, masijala ndogo ya kazi, imemwamuru dalali wa mahakama mkoani Arusha kuhakikisha ifikapo Oktoba 15 mwaka huu awe ameuza mali za mdaiwa ambaye ni hoteli ya Impala na Naura Spring ili kufidia deni la shilingi bilioni 1.3 linalotokana na malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi. Akitoa amri hiyo hii leo, naibu msajili wa mahakama hiyo Ruti Masama amedai kuwa makubaliano yaliyofikiwa na upande wa mdai na mdaiwa juu ya uuzwaji wa mali hizo ni kiwanja cha kitalu namba 15 hadi 23 vilivyopo eneo la Uzunguni jijini Arusha, na kwamba Oktoba 15 mwaka huu itapata taarifa ya utekelezaji wa zoezi hilo. Awali, afisa kazi mfawidhi wa mkoa wa Arusha Emmanuel Mweta ameieleza mahakama hiyo kwamba wamefika mahakamani hapo kwa ajili ya kusajili mkataba wa maridhiano kwa ajili ya kuuza mali za mwajiri ili kufidia madai ya wafanyakazi yanayotokana na malimbikizo ya mishahara.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Robinson Mweta, ni afisa kazi mfawidhi mkoa wa Arusha. Leo hii kwa niaba ya kamishna wa kazi tumekuja hapa mahakamani kwa ajili ya mashauri mbalimbali yaliyohusu mwajiri Impala Hoteli pamoja na Naura Springs Hoteli. Kimsingi siku ya leo tulikuja kusajili mkataba wa maridhiano wa kuuza mali za waajiri Impala na Naura Springs ili ziweze kuwalipa madai ya wafanyakazi. Katika madai hayo si zile kesi za kamishna wa kazi peke yake, kwa sababu tulikuwa tuna kesi nyingine, kuna kesi nyingine za wafanyakazi ambao walishafukuzwa kazi ambao walikuwa wakiongozwa na wakili Lengai Loita. Kwa hiyo wakati ule wa makubaliano tulikuwa tukiyatengeneza, tuliona ni vyema katika mazungumzo yale ya mezani tuweze kujumuisha na wadau wengine wote ambao waliokushafika mahakamani na wengine ambao hawakushafika mahakamani. Tukaanza kutengeneza deni moja na mwajiri alikuwa yuko tayari, tumekubaliana mali zake ziuzwe ambazo ni mali za Impala ziweze kulipa wafanyakazi wa Impala pamoja na Naura Springs Hotel. Kimsingi Naura Springs Hotel ni tofauti, kisema ni another different legal entity, ni kisheria ni mtu mwingine wa kisheria ukimlinganisha na Impala, lakini kwa kuwa watu wote wa kisheria hawa, makampuni yote haya ya kisheria ni ya mtu mmoja, basi mtu huyu mmoja alikubali mali moja ziuzwe ili kukamilisha madeni ya pande zote mbili, kuepusha ile kukamata mali katika kampuni tofauti. Kwa hiyo katika kikao kile cha mazungumzo tuliona ni busara wadeni wote wajumuike katika mkataba ule, ambapo ni benki ya NBC ambayo walimkopesha mwajiri, pia deni lao limekuwa liko covered, pia NSSF, shirika la hifadhi ya jamii la NSSF ambayo makato yao wafanyakazi hawa hawa ndio wanufaika, na wao walifungua maombi yao kusema wajumuike katika mauzo yao. Kwa hiyo naye pia walijumuisha. Kwa hiyo hapa tuna wadeni wote ambao walikuwa wakileta maombi yao na wengine ambao wakileta mapingamizi mali zisiuzwe kwa sababu na wenyewe wana nafasi ya kudai. Wote tumewakusanya katika mkataba mmoja ambao sasa mkataba huu umeweza kusajiliwa katika hizo kesi tofauti tofauti. Kwa upande wa kamishna wa kazi imesajiliwa katika kesi namba 85 ya mwaka 2020, na kwa upande wa wale waliokwisha fukuzwa kazi kesi namba 46 na kesi namba 47, zote zikiwa ni kesi za ukazaji wa hukumu. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Naibu Msajili ametoa amri hiyo kwa dalali. Sasa utekelezaji unakwenda kuendelea ndani ya siku 30, mnada utatangazwa. Tunategemea mali hizi zikiuzwa, basi mgogoro wa madai mbalimbali ya kazi yatokanayo na wafanyakazi yatakuwa yamekamilika na mgogoro utakuwa umesuluhishwa 100%.
Ni mali gani zinazoenda kuuzwa sasa?
Mali zinazokwenda kuuzwa ni mali zinazokwenda kuuzwa, mali ambazo tumekubaliana wadeni wote pamoja na mwenye mali ambaye ni mwajiri ziuzwe ni viwanja ambavyo vipo katika plot namba 16 mpaka 23 Eneo la Uzunguni Corridor Area hapa jijini Arusha. Kwa hiyo viwanja hivyo vitauzwa, ambapo tunaamini thamani hiyo itatosha wadeni wote katika mkataba ule. Tunategemea malipo kwa wafanyakazi katika mchanganuo, tunategemea baada ya mauzo hayo wafanyakazi watapata malipo zaidi ya bilioni 1.2, ambapo kwa wafanyakazi ambao walikuwa kazini tunategemea watalipwa milioni 785,305,093 kwa upande wa Impala. Kwa upande wa wafanyakazi wa Naura milioni 189,900,769, hii ikijumuisha pamoja na stahili zao za kuachishwa kazi. Lakini pia kiasi cha shilingi milioni 375,655,520 zitalipwa kama michango yao kwenye shirika la hifadhi ya taifa NSSF kwa wafanyakazi wa Impala. Vivyo hivyo kwa wafanyakazi wa Naura Springs Hotel zitalipwa shilingi milioni 787,560,260. Lakini pia hapa kuna wale wafanyakazi ambao tayari walikuwa wamefungua kesi kule mahakama ya kazi CMA, nao tuliwajumuisha hapa. Kwa hiyo katika hii bilioni moja, zaidi ya bilioni 1.2, na wao watakuwa wamepata jumla ya shilingi milioni 120,847,072 kwa upande wa wafanyakazi wa Impala, na kwa upande wa Naura waliofungua kesi hiyo pia watapata milioni 89,522,000 na shilingi 1,000. Kwa hiyo kwa ujumla huo ndio mchanganuo ambao tunategemea katika mauzo haya, pamoja na wadeni wengine wote. Wafanyakazi tunategemea kuwa ndio wanufaika kubwa, kwa sababu sehemu kubwa ya mauzo itaangukia upande wa wafanyakazi, ikiwa mishahara yao na haki za kuachishwa kazi pamoja na malipo yao ya michango ya NSSF ambayo watalipwa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF. Kwa kuzingatia kumbukumbu ambazo zipo katika ofisi ya kazi mkoa, tunategemea hivyo, kwa sababu hatuna taarifa nyingine za madai nyingine zaidi ya hawa ambao tayari tunao kwenye kumbukumbu zetu na ambao tumezifanyia kazi tangu tulipofungua kesi hadi sasa tulipofikia makubaliano na maridhiano haya.
Majina yangu naitwa Jacob Joel, ndio kiongozi wa wafanyakazi wa Naura Spring Hotel pamoja na Impala. Jumla ya wafanyakazi wa Naura wako 68 na Impala tuko zaidi ya 165. Na mgogoro huu ulianza toka 2019 na tunashukuru Mungu leo umefikia hitimisho. Kwa ni takribani zaidi ya miaka miwili wafanyakazi wamekuwa wakiteseka kuhusiana na swala la mishahara yao. Pia wafanyakazi tuna kila sababu ya kuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imekuwa bega na sisi toka tumeanza hata haya maridhiano. Kwa namna kubwa serikali imehusika sana kuhakikisha kwamba tunafikia katika hatima nzuri, kwa sababu tunashukuru Mungu kwamba wamekubali. Sasa baada ya malipo haya tutakuwa tumekava wafanyakazi wote wa Naura pamoja na Impala. Kwa hiyo Mungu akijalia tarehe 15 mwezi wa 10 tutakuja hapa kwa ajili ya kutoa hitimisho kwamba wafanyakazi wamemaliza kulipwa ama la. Lakini tunaamini kwamba Mungu atajalia tarehe 15 mwezi wa 10 itakuwa tukija hapa itakuwa ni kwenye kuahirisha tu kesi na wafanyakazi wote watakuwa tayari wamekwisha kulipwa. Kwa kweli tumejitahidi sana, kila mfanyakazi tunayo rekodi na tunatunza. Tuna baadhi kweli walifariki ambao pia walikuwa ni miongoni mwa wanaodai. Pia utaratibu upo kuhakikisha kwamba wanapata haki zao. Tunahakikisha kabisa kwamba hakuna mfanyakazi yoyote wa Impala ama Naura atakayepoteza haki yake. Hilo tumekubaliana na majina yote yapo na wahusika pia wapo, tunawapa taarifa kila siku kulingana na jinsi ambavyo tunaendelea.